Wa Ayoma Media, kama unavyoona mashabiki wa Simba wanaendelea kuanikiza huku sokoni, na kama kawaida wanaendelea kuwateka watu, wamama wanaingizana, mama wanakimbilia kigoma cha Simba. Ile salute ya General Moses Phiri inalindima hapa. Namuona Mary kwa mbali yuko hapa. Mary, mambo?
Poa, mambo mzima za kwako?
Safi. Safi. Uko kwenye kigoma hiki vipi?
Yaani Kigoma ni kwa ajili ya hamasa kuelekea mechi yetu ya Jumapili.
Mary, habari yako?
Salama, mambo.
Safi, vibe.
Vibe kama lote, kama unavyotuona. Tumetoka Buguruni kule juu, tunashuka tunatembea mpaka tuliko hapa Buguruni sokoni sasa hii.
Hamchoki?
Hatujachoka bado.
Choki kwa sababu mnaipigania Simba yenu.
Tunaipigania Simba yetu, tupo kwa ajili ya vibe la kutosha kama unavyoona watu wamejazana hapa kwa ajili ya kuhamasisha dhidi ya mechi ya Jumapili tunacheza na De Agosto.
Hamasa imeanza leo, kesho, kesho kutwa game. Vipi matarajio yenu siku hii?
Matarajio yetu kufanya hivi kwa ajili ya kuhamasisha wanasimba wote mikoa yote, Dar es Salaam kwa ujumla na vitongoji vyake, waje kwa wingi kwa ajili ya kumtoa De Agosto Jumapili.
Mna hakika mnamtoa?
Tuna hakika tunamtoa kwa umoja wetu na nguvu yetu, na tuna imani pia De Agosto anaenda kutoka kwa mara ya pili.
Kikosi chako nakiamini kwa asilimia ngapi?
Kikosi changu nakiamini kwa 100% kwa sababu benchi la ufundi wako vizuri, kocha wetu wako, makocha wetu wako vizuri, wachezaji pia wako vizuri. Nina imani nao.
Tumezungumza na wachezaji jana wakaeleza nia ya kuwataka kwa wingi kwa Mkapa. Na nyinyi mnawaambia nini mashabiki wachezaji wenu?
Sisi wachezaji wetu tunaambia kwamba tunawaamini, watupe burudani kwa sababu sisi ni wachezaji wa 12. Kwa hiyo kama ni wachezaji wa 12 tuko nyuma yao. Tunategemea burudani, tunategemea furaha kutoka kwao. Kwa hiyo asituangushe.
Ile vibe la kushangilia mwanzo mwisho, mmejiandaa kwamba dakika 90 zote mna vibe wa mpoe.
Vibe tuko nalo kubwa na la hali ya juu kwa sababu tumesema kwamba tutashangilia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Hata zikichezwa 120 tuko na vibe la kushangilia.
De Agosto mnamwambiaje?
De Agosto tunamwambia tunamheshimu, lakini aje akituheshimu pia.
Anasogea, njoo ununue tiketi kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama Jumapili Lupaso.
Ajue kwamba anakutana na timu kubwa, mkubwa mwenzie.
Njoo uchukue tiketi kwenye gari, njoo ununue jezi yako, njoo ununue tiketi kwa ajili ya kumuona mnyama.
Kwa hiyo aje kwa adabu, asifikirie atatuchukulia kama underdog. Hapa ni Lupaso, afu hapa ni kwetu, afu sisi tunashinda kwetu. Hapa ni kwetu. Kwa hiyo ajue tu kama anacheza na timu kubwa.
Tiketi shilingi 3,000, 5,000, 7,000
Amepona pona ngapi?
Hapa anatoka na hizi
na 10,000.
Tatu kama kwa
Twende ukamuone Magician Okla, njoo umuone Clatous
tatu kama zile zile. Kwa hiyo ajiandae kwa goli tatu tena.
Moses Phiri bana.
Chota Chama, mwamba wa Lusaka, njoo umuone Papa Osman Sako, njoo umuone Kibu D, Kibu Nenga, Kibu Denisi, njoo umuone Mohamed Ouattara, njoo umuone Enoki Inonga
Kila mechi yumo Moses Phiri. Tulimshuhudia kule Malawi kwa Mkapa, lakini kule De Agosto pia akaweka. Huyu kwenu mnamuita jenerali vipi kesho kutwa?
Phiri tunamuita jenerali, yani unajua jenerali ni mtu likubwa sana, si unajua eh?
Baka. Jamani, wengine sijui msiba huko Sudani, sijui tunazika Tanzania, sijui tutazika huko huko, mtajua wenyewe.
Kwa hiyo tunamwamini pia yuko vizuri. Tuna wachezaji wengi wanaweza kufunga, lakini inategemeana na kikosi kimepangwaje.
Shaumaliza mwendo.
Kwa hiyo tunaamini kwamba kiweka pale Moses Phiri anaweza kafunga na kiweka mtu mwingine pia anaweza kufunga. Kwa hiyo hatuna shida kuhusu hilo.
Anayekwenda kununua tiketi, tiketi zipo kwenye kosta.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao mpaka sasa hawajakata tiketi na wanatamani kufika uwanjani?
Sogea kosta ile pale, nunua tiketi. Mlioko Sudani mtajua wenyewe, sisi hatuna hilo.
Wana Simba wote nataka kuambia karibuni, leo tuko Buguruni hapa polisi sokoni.
Twende ununue, wala hatuna tiketi za bure sisi. Sisi tunauza tiketi, tunauza jezi.
Kwa hiyo wajiandae, tiketi tuko nazo, jezi tuko nazo, tunatembea na mobile car hapa tunawauzia tiketi na jezi pia zipo.
Nenda kwenye kosta kanunue tiketi yako kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama. Nyie wengine mlioko Sudani mmeumaliza mwendo.
Kwa hiyo waje kwa wingi kila sehemu wanapoona matangazo haya, wakaribia kwa wingi kwa ajili ya kununua tiketi na jezi pia tunazo.
Mary, mtani ana kibarua kingine huko Sudani Jumapili.
Njoo ununue jezi, njoo ununue
Vipi dua zako?
Mimi namtakia heri kwa sababu kama ataweza kufanya vizuri, kama ataweza kuanua yale majamvi, kwa sababu kule hakuna meza, kule unapindua majamvi.
tiketi. Tiketi ziko kwenye kosta hapa. Nunua tiketi kwa ajili ya kwenda kumuona mnyama.
Kama ataweza kupindua majamvi, kila la heri, afanye vizuri ili tuone na yeye ukubwa wake, ili tuende kwenye makundi tuone anaweza kufanyaje.
Shukran sana.
Asante.